Sasa mambo yakenda namna hiyo.
Mhm.
Yule mmoja akasema, bwana wewe mtu mzima unasemaje hapo? Mimi bado nasema tena kiubinadamu na utu, yaani ile 20 ndio imekwenda ile, kwa sababu ulimtamka mwenyewe kwamba bwana, hii 20 wewe tumia, usimsumbue mzee, ati sijui nataka kiti, sijui nataka kile, sijui hichi, sijui shadow, sijui ndo nini.
Mhm. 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 Mhm.
Unajua wanawake nao wana mambo mingi kama unga wa ngano vile, wanashindana na unga wa pembe wanawake hao.
Sasa hayo mambo mingi
Haki ya Mungu, wana mambo mingi sana. Wanashindana na unga wa pembe
sasa hayo mambo yote mingi hayo ndio anafanya anaitwa wana, si wetu, si wako, ni wana.
wake wake ni chake chake yani.
Asante.
Oh, ndio maana kuna ule msemo nakwambia chako ni chako na chako na chako, chako yani changu ni changu na chako ni chetu.
Lakini tusije kaingiliwa sana. Kikoto cha leo Kikoto cha leo tuna focus tu pale pale.
Eh, ki.
Huyu bwana baada ya kutumana senti zile, tunaona kwamba kikoto kimtandike nani? Je, kimtandike mwana yule binti ama kitandike wazee?
Binti
Kiupande wangu mimi nasema chapa wote.
Yule mzee naye alikuwa sijui alipata wapi ujasiri wa kuwajibu wenzake vile bwana, ya kwamba kuhusu yule msichana kwani mzee kusikia wewe harusi?
Ati mwanao bwana. Msikieje? Na sikuambiwa.
By the way, hata angekuwa amewalika wale wenzake, ama angelikuwa na yeye amerudi kama wale walivyokuja kuleta neno, na yeye angerudi akarudisha neno akajibu neno.
Mshike mshike waja hapa. Piga mahesabu, wewe uko Arabuni. Umetumana hela kwa kutumana. Alafu unapigiwa simu, unajua heri alikuja akavipata roho ngumu hivi, akaja akavipata akavishuhudia, lakini kwa baada vishatokea hapo. Ushasema hahi wala bisi wala dhalina. Uko kazini kabisa wewe. Huko kazini unapigiwa simu, bwana, ile unamtumania hela bana, kesho yolewa.
Mama mia. Anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema ni Musa kutoka Kitengela. Mwanamke amekosa hamu ya mumewe, pia amekosa thawabu za funga kutoka kwa Allah. Ukweli kusema hapo mwanamume huyo apate kikoto tena cha kisawasawa. Si nimekwambia mimi?
Taratibu Musa.
Hakuna cha taratibu hapa. Ni ale kikoto. Kwa nini wewe kumkosesha thawabu kisha hatu wasema apate twaa yako, alafu twaa yako ndio hivyo wewe mwenyewe pia akafanya hamu sasa na hamumu, alafu wewe pia hukuja.
Haya msikilizaji, vikoto viwili hapa hivi na bado vikoto va mtu mzima vinakanganya akili. Tunataka uweze kuja moja kwa moja uweze kutusaidia hapa hivi. Vikoto tunavitandika vipi? Tusije ukatandika mtu ambaye kwamba hajakosea. Unajua ukitandika mwenye hajakosea utasikia ile Mungu yakuona. Hatutaki Mungu yakuona bana.
Hataki kuachiwa Mungu bwana.
Hatutaki kuachiwa Mungu. Tuachie senti hapa hivi kama mwingine alivyoacha senti.
Najua kijana mmoja alitoka msikitini, ilikuwa ni swala ya adhuhuri. Alikuwa mtoto mdogo hivi katika umri wa miaka 5 hivi, miaka 5 yuaelekea 6 hivi, 5 enda 6. Kutoka msikitini viatu vyake haviko. Vimepata mwenyewe.
Na viatu ukiangalia ni vipya.
Sasa yule mtoto akaanza kulia pale, akasema viatu vangu, viatu vangu. Sasa katika watu ambao walikuwa wanatoka, mmoja ni ustadhi wa kwake madrasa. Basi akamwambia, bana wewe acha tu Musa, achana na
Vishaenda bana, mwachie Mungu.
mwachie Mungu. Kijana Musa akamwangalia ustadhi akamwambia, lakini ustadhi, si Mungu ni mkubwa si ulitufunza Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa vitamtosha kweli viatu vyangu? Sasa nimwachie. Unajua kazi, kijana anashangaa viatu vimeibwa na
Tumwachie Mungu wake, sawa, nishamwachia Mungu vitamtosha.
amwambia ustadhi, lakini vitamtosha, maanake ulisema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, na viatu vyangu mimi vidogo.
Kwa hiyo jamaa, kuna masala mengine jamaa si ya kuachia Mungu.
Kijana yani kijana huyo tumempatia tu lakabu ya Musa kwa sababu ya ushabiki wetu aliyetuma ujumbe hivi sasa. Maana amenipendeza sana kusema kikoto kinawahusu hasa ule mzee yule. Mimi napenda wachapwe watu bwana.
0727444540 0727444454 ndio nambari ya kuweza kuwasiliana nasi moja kwa moja. Tusaidie angaa tusitandike mtu ambaye kwamba hastahili.
Tutaachiwa Mungu hapa vitatushinda.
Akakwambia bwana nimekuachia Mungu bwana. My friend.
Vitatushinda na.
Usiombe Mungu bwana wewe ukaachiwa Mungu yani. Yaani muombe sana Mungu, mwambie Mungu nakuomba nisiachiwe wewe, usiachiwe kwako kabisa. Maana mtu akikwambia nakuachia Mungu my friend.
Unajua kuna dua ambazo kwamba zaitikiwa moja kwa moja. Dua moja wapo ni yule ambaye kwamba amedhulumiwa.
Haina pazia.
Yule ambaye kwamba anasema mimi naachia Mungu mimi.
Haina pazia my friend hiyo. Inakwenda moja kwa moja direct.
Haya.
Na ni katika dua ambazo zinajibiwa kwa haraka sana.
Sisemi sana. Sa asikwambie mtu wewe umekula pesa za wenyewe. Ametuma 50, 30 umezitia kibindoni. Na ukaolewa hivyo hivyo lazima. Tandika wote.
Wanakula wote, kikoto kinawahusu.
Double.
Kikoto changu leo lakini ankimbia huyo. Angekuwa amekuja leo bwana. Angekula kikoto Sheikh Abu Muhammad cha Mombasa, kikoto kutoka Mombasa.
Tutaweza kuwasiliana naye hapa jaribika jambo. Tutaweza kuwasiliana naye kabla tujaweza kuchomoka hapa.
Sababu dakika ni 7.
Tujue mbivu na mbivu, mbivu na mbichi kulikoni kunaendaje?
Dakika 7 zimesalia kabla ya kuhitimu saa 4, saa 4 na dakika 50.
Tuweze kujua inakuwaje kuwaje.
Lakini msikilizaji, kumbuka kikoto cha Iqra kinakujia kwa hisani kuu ya unga wa Pembe. Kumbuka kikoto kinakujia kwa hisani kuu ya unga wa Pembe, unga wa Pembe ambao unatoa bidhaa mbalimbali zikiwemo bidhaa za lishe kwa wanyama. Kuna home baking flour, maize meal, biscuits flour, bakers flour, Atamakwan. Unajua Atamakwan wewe?
Ndio hiyo mambo mpango mzima hapo.
Sasa hii kuna by the way, ushakula wewe mahamri ya ata?
Mahamri hata basi laini soft.
Tena sana sana sana.
Yaani unajua kuna hamri ambayo kwamba ukilikata paka mminyane wrestling kwa nini? Lakini kuna ile hamri ukilikata linaitikia mwito. Alafu upate na mbaazi hivi.
Alafu kuna chapati za kuchemsha.
Hapo sasa shenti ya skuli hapo. Chapati za
Mzima dawa anasema.
Chapati za chemshwa vipi?
Nairobi hii usipochunga my friend, alafu useme hata unakula hivi vichapati vya barabarani, utakula chapati za kuchemsha tu kabisa. Chapati inakaangwa na maji.
Ndio hiyo.
Chapati ya kuchemsha hiyo.
Bora salama. Tuweze kutumia unga ule wa Pembe, mpenzi msikilizaji, ambapo kwamba unakuletea mambo mbalimbali ambapo kwamba ukiweza kuitumia inakuwa safi zaidi.